Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is another day, ni siku nyingine tena ya furaha. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na siku ya leo mpendwa wangu nimeweka mixing mishono, kwa hiyo tutaweza kudiscuss mishono aina mbalimbali ikiwemo magauni marefu na magauni mafupi pamoja na magauni ya harusi wedding. Kwa hiyo baki na mimi ili tuweze kuangalia mishono hii mwanzo hadi mwisho, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video kila siku. Lakini pia mpendo wangu unaweza kuweka comment au like, au pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili kuweza kuona mishono mizuri. Basi tafadhali weka comment yako hapo ikiwa ina vikopakopa vingi au vimotomoto vingi, kuashiria kwamba mishono yote ambayo nimeiweka imeweza kukufurahisha, au pia kama kuna aina yoyote ya mshono unaotaka unaweza ka comment hapo ukaniambia ni mshono gani unaotaka, na mimi moja kwa moja nitaweza kukuletea mshono ambao utakaokuwa unautaka. Sasa vipenzi vyangu, nataka tuende moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Hapa tunaanzia na magauni marefu ya wedding, hayo hapo. Na inakuwa na design tofauti tofauti. Kama hivyo unaweza kuweka koti na ukavua, ile koti linavuka. Na baada ya kuvuka inakuwa tu ni nguo plain nzuri sana ya kupendeza. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono kama hivyo. Yote hii iko ni kikoti tu cha juu. Unaweza ukavua na ukivua inabaki kama hivyo. Ukivaa inakuwa kama vile mwanzo ambao nimekuonyesha. Inakuwa ni mishono mizuri tu ya kupendeza, ambayo ni mishono tu ya kawaida kama hivyo. Tunaona hapo ni gauni tu la heshima la kistaarabu, mikono mirefu, kuna lesi hapo kwenye tumbo, mikono yake ina mwamvuli. Lakini pia utakapokuwa unavaa hizi nguo mpendo wangu, zingatia kiatu unachovaa. Sio kwamba unavaa tu, ila zingatia kiatu unachovaa na nguo ambayo unavaa. Haswa haswa nguo hizi ambazo nawekea hapa hizi, yaani inamaanisha magauni marefu. Pendelea sana kuvaa viatu vya juu juu, yani high heels. Umeona ukivaga high heels ndio unakuwa unapendeza sana, kwa sababu nguo inakuwa inajiachia sana. Na pia kama ni mfupi kama mimi, unaweza ukavaa high heels na ukaongezeka kidogo ukawa mrefu. Sawa vipenzi vyangu, tuendelee sasa tuangalie mishono mizuri na kuidiscuss kwa pamoja. Yote hii hapa mpendo wangu nimekuwekea ni mishono ya wedding mizuri sana. Tukienda katika hiyo hapo, umeona hapo nimeweza kuchanganya rangi maroon pamoja na kijani au green. Ina muonekano mzuri wa kupendeza. Na hilo hapo pia ni gauni la wedding, mashallah, gauni zuri la muonekano, hata ukiliangalia unaona mashallah. Kuna gauni jingine ili hapa jamani, umeliona hata muonekano wake, stone stone kama hivyo, maua yameweza kupendezesha hili gauni. Yaani fashion ipo kitu kimoja. Unakapokuwa una design, angalia, yani kama wewe ni designer, angalia na jinsi unavyoweza kudesign nguo zako. Yaani una design nguo lakini inakuwa kidogo ina muonekano mzuri. Unaangalia sehemu gani, sio kwamba yani ndio unaweka maua basi unabandika bandika tu maua, hapana. Unatakiwa kuangalia ili ua linabandikwaje, ili nguo uipendezeshe inakuwaje. Ngoja niwaelezeni kitu kimoja mpendwa wangu hapa, to make a story. Unapokuwa una design, maybe let's say wewe ndo designer au wewe ni fashion, labda pia sio fashion, labda let's say wewe ni mtu tu unataka kudesign, tafuta mdoli. Yule mdoli valisha nguo yako. Maybe let's say umeenda kutafuta nguo yako Kariakoo huko uielewi, unataka kuidesign. Tafuta mdoli, valisha mdoli. Yaani kuwa na mdoli wako nyumbani. Yule mdoli ukishamvalisha unamwangalia, yaani yule mdoli ndio awe wewe. Unamvalisha yule mdoli ile nguo, alafu unaangalia hii nguo nikidesign na idesign vipi? Labda unataka kukata mikono, unaangalia nikikata mikono, mikono yake itakaaje? Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na mdoli ukimvalisha, inakuwa ni vizuri wewe kupata idea ya kuweza kudesign vizuri. Hata kama mfano unataka kuweka marinda, Ukiweza kumvalisha yule mdoli, unaweza kufunga nguo yako na ikakaa vizuri sana. Na pia unaweza ukachukua mfano wa pini, zile pini. Let's say wewe ni unataka kudesign, unaweza ukachukua pini zile, alafu ukatengeneza mdoli vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Unataka shingo yako ikaeje, alafu ukambana na pini yule mdoli. Then unavua. Ukishamvua yule mdoli umempelekea fundi. Wewe si hujui kudesign na unataka kujidesign. Unampelekea fundi. Unamwambia umeona hivi, nataka nguo yangu iwe kama huyu mdoli hivi hivi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata nini, hata wewe kuinini, hata fundi kukuelewa. Kwa hiyo tafuta pini, tafuta mdoli unamvalisha, alafu unaanza kufunga zile pini sasa. Unataka tight, unamtight kwenye tumbo, una tight kwenye hips, una tight kwenye kifua, mikono unataka kuachia, unaachia. Chini kama unataka mwamvuli, unakuwa haubani kama mwamvuli. Umeona, umepata idea fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako wewe hapo kwenye kudesign. Na kama wewe ni designer pende anyway uwe na mdoli. Yule mdoli ni mzuri sana kwako wewe hapo kwa sababu anakusaidia. Baada ya kutengeneza nguo ya mteja wako, unamvalisha mdoli. Ukishamvalisha mdoli, unasema sasa hapa huyu mdoli amekaa vizuri. Ukiona umekosea, unaona kabisa kama huyu mdoli amefanya nini? Nimekosea. Nimekosea kwenye hips, nimekosea kwenye tumbo au kwenye kifua. Unakuta hips nyingine zinakuwa zina manyama, zinafutuka hivi. Hapo ujue kabisa hapo kuna kitu umekikosea, unatakiwa kurudia tena. Lakini pia kama wewe ni designer, ile mambo ya kufumua, kufumua unashona, kufumua unashona sio nzuri. Kwanza inakuharibia kazi, la kwanza. Pili, unaharibu kitambaa. Kwa sababu utakuta vitambaa vingine havitaki hiyo bugza ya kila saa kudungwa dungwa tu na sindano. Umeona, kwa unakuwa unaharibu. Kwa hiyo kama ni designer, hakikisha kama unakata nguo ya mteja, akata nguo ya mteja vizuri ukiwa umetulia. Then funga na pini. Yaani hata kama ikiwezekana, wewe si ndio fundi designer, kuwa na pini. Zile pini zinakusaidia wewe hapo. Zinakusaidia nini? Zinakusaidia wewe ili kujua kabisa hii nguo unaidesign vipi. Kwa hiyo yani ni designer ni muhimu sana kuwa na pini au kuwa na sindano zile za mtandio. Yaani ni muhimu sana hizo, zinakupa wewe jinsi ya kuweza kudesign vizuri sana. Na mishono ambayo nimekuwekea hapa ni hii hapa. Nimeweka mixing mishono, yani mishono iko mixing. Hapa tumeona mishono magauni marefu, magauni mafupi, tumeona vitambaa vizuri, vote tumeona hapa. Si ndio mpendo wangu, natumaini hii video umeenjoy sana, lakini pia umeweza kujifunza kitu. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika wakati mwingine, kuna mambo mazuri sana. Bye.